Asante. Mheshimiwa Spika, bili ambayo ilipelekwa katika mabunge yetu ya kaunti, tulipata kujua ya kwamba bili ile ambayo IEBC chairman aliitoa, alipata kopi moja ikakuwa gazetted, lakini ile ambazo zimepelekwa kwa county assembly kuzungumziwa zilitoka kwa secretariat ya BBI, Mheshimiwa Spika, ambayo zilipofika kwa chairman ambaye ni Chebukati, Mheshimiwa Spika, hazikuwa bills ambazo zimekuwa gazetted. Mheshimiwa Spika, mimi nataka niseme ya kwamba hilo peke yake, Mheshimiwa Spika, inamaanisha kwamba tayari sheria ilikuwa imehujumiwa, kwa sababu zile bills ambazo zimefika kule katika mabunge yetu ya county, Mheshimiwa Spika, tumepata kujua nyingine zilikuwa sawa, nyingine hazikuwa sawa. Na kwa sababu hiyo, Mr. Speaker, mimi nataka niseme napinga, kwa sababu hatujui hata leo tukipitisha, sisi kama bunge tukipitisha, hakuna ukweli ambao ambao tuko nao ya kwamba bili hii tumepitisha na itakayoenda sasa labda kwa referendum ama kwa kura ya maoni, Mheshimiwa Spika, itakuwa iko sawa, kwa sababu inaonekana kuna bills nyingi ambazo kila leo inatolewa hii, kesho inatolewa ile. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Spika, hakuna uaminifu katika mchakato mzima huu wa BBI. Mheshimiwa Spika, jambo ambalo mimi limenistaajabisha si kwamba ati tumevunja sheria kama bunge, lakini ni jambo la aibu, Mheshimiwa Spika, kwamba kikao cha dharura, kikao hususan kinaweza kuitwa, wabunge wanaweza kuitwa kutoka kwa muhula wao wa mapumziko kuja kwa kikao cha dharura kuja kuzungumzia mchakato wa BBI badala ya kuzungumzia matatizo yanayomwathiri mwananchi katika hali hii ngumu ya maisha katika nchi yetu ya Kenya. Mheshimiwa Spika, tungekuwa leo tunazungumzia angalau ripoti ya kutoka kwa Wizara ya Afya na mchakato mzima ambao serikali yetu kupitia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta imeweka kumhusu mwananchi, Mheshimiwa Spika. Lakini leo tunazungumzia
Order, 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 Honorable Aisha. What is out of order, Honorable Bui Robert? Order, Honorable Marwa.
Thank you, Mr. Speaker.
It is time for Honorable Bui. Honorable Bui, you have the floor.
Yeah, thank you, Mr. Speaker. I'm on a point of order. I have listened very keenly to my sister, the Honorable Member for Malindi. And Mr. Speaker, she has stated on Hansard that members of parliament have been called back from resting. Mr. Speaker, I want you to go on record that we were not at home resting. We were actually stopped from being in parliament because of the COVID-19. So we've come actually here to come and deal with issues of BBI, not because we've come from resting, but because we were closed. We would have actually been in parliament. So, Mr.
Order, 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 Honorable Bui.
Speaker, is she in order? Is she in order?
Honorable, order, Honorable Bui.
Is she in order to say that we are coming from home, we are supposed to be resting?
Order, Honorable Bui. Order, Bui. Honorable Bui. Order, Honorable Bui. That Honorable Bui, you clearly, Honorable Bui, you clearly you are giving certain information to Honorable Aisha.
Mheshimiwa Spika, Kiswahili kitukuzwe.
It's not a point of order. Honorable Aisha, proceed.
Mheshimiwa Spika, Kiswahili kitukuzwe. Tumetoka kwenye mapumziko na tukaitwa hususan kwa kikao maalum. Kwa hivyo hapo hakuna hoja ambayo inatatiza, Mheshimiwa. Na nataka pia labda ningekushauri ukapata kidogo darasa la Kiswahili, manake ni lugha ambayo inaeleweka kikatiba, inatambulika kikatiba. Mheshimiwa Spika, nataka niseme ya kwamba wananchi katika taifa letu la Kenya, Mheshimiwa Spika, ambao sisi wametupa nguvu zao kuweza kuwasemea katika bunge hili. Mheshimiwa Spika, leo wananchi wanaumia na ugonjwa wa corona. Oxygen katika mahospitali zetu hakuna. Mheshimiwa Spika, watu wamechukua loan wanakufa na depression. Watu wana mizigo mikubwa. Leo sisi tunakuja hapa kuzungumzia bill, Mheshimiwa Spika, ambayo kwanza inatuongezea mzigo, inaongezea mzigo Wanjiku ambaye tayari sahihi ana mzigo wa kutulipa mishahara sisi wabunge 416. Tunazungumzia kumuongezea mzigo wa 650 ya wabunge, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, Wanjiku kule nje hakuna vile, Mheshimiwa Spika, sisi wabunge tunakosa mshahara hivi leo. Mshahara wetu tunaupata kikamilifu, Mheshimiwa Spika, lakini walioko kule nje wanaumia, Mheshimiwa Spika. Ukiangalia biashara ya utalii, ukiangalia transport industry, Mheshimiwa Spika, ni watu ambao wamefinyiliwa na sekta nyingi za watu ambao wanafanya biashara katika nchi yetu ya Kenya. Ni mikakati gani ambayo sisi kama bunge ama sisi kama taifa kwa niaba ya mwananchi wa chini tumeiweka, Mheshimiwa Spika? Ukiangalia hakuna. Mheshimiwa Spika, mimi nataka kusema hivi. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 6:33 kwamba tuutafute ufalme wa mbinguni na vyote tutaongezewa. Lakini katika taifa la Kenya tunasikia ya kwamba tutafute BBI na mizigo yote tutaongezewa, Mheshimiwa Spika. Tutaongezewa ushuru kwa sababu ya kulipa wabunge 650. Mheshimiwa Spika, tutaongezewa mizigo ya kodi. Mheshimiwa Spika, ni jambo la kusikitisha sana. Tunapokaa hapa waheshimiwa, na waomba tufikirie mwananchi kwanza. Mheshimiwa Spika, hakuna, mimi naamini ya kwamba hakuna, Mheshimiwa Spika, aliyesema anahitaji wabunge 650 katika bunge la 13 linalokuja, Mheshimiwa Spika. Ndio maana tunasema ripoti hii ama bill hii, Mheshimiwa Spika, ni ya kukataliwa na wananchi kule nje. Nina imani leo wananiona ya kwamba watakapopitisha watakaoumia ni wananchi. Sisi tutakuwa starehe hapa hata kama tuko 700 watatulipa. Kwa hivyo mimi nataka niseme wananchi kule nje wajipange na wajue ya kwamba huu ni mzigo wao, si mzigo wa wabunge ambao wamekaa starehe ndani ya bunge hili letu la taifa. Kwa hivyo mimi nataka niwasihi, wakati kama yote yataenda mpaka yawarudie wao, Mheshimiwa Spika, nataka niwaombe, nataka niongee na taifa ya kwamba huu mzigo hakuna atakayeutoa kwa mabega yao isipokuwa wao watakaoweza kufanya hivyo ni wananchi wenyewe. Asanteni sana.
Next is Honorable Ole Kenta, member for Narok North.
Thank you, Honorable Speaker. I'm greatly honored to get this opportunity to also contribute to this very historic motion. Honorable Speaker, the history of this country is full of instances.